E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Kumbe bwana Baba Levo aliweza kufunguka kuhusiana na ile ndoa ya Paula ambayo aliweza kufunga siku ya juzi, na akawa ametuonesha kupitia Instagram zao ye pamoja na mama yake, na mapongezi akawa ni mengi kwelikweli. Vile vile watu wake wa karibu Paula pamoja na Kajala Masanja pia wakawa wanampongeza sana Paula kwa kuweza kufunga ndoa. Nikaweza pia kuwaletea leo kwamba Juma Lokole anasema Paula ameolewa na mtu kutoka Nigeria, ni mpopo lakini pia ametolewa zaidi ya alitolewa mahali milioni 50 na ng'ombe wawili pamoja na makorokoro yale mengine ambayo yanahitajikaga pale ambapo unaenda kuoa. Kuna koti sijui la babu, blanketi sijui ya bibi, sijui kuna nini, unajua zile vyote vile aliweza kuvitoa yule Mnigeria. So Juma Lokole akatuaminisha kwamba ni kweli kabisa yule mwanamke Paula aliolewa, sio janja janja tu ambazo watu wanadhania. Sasa Baba Levo kuanzia juzi aliweza kutoa tamko kupitia akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba baada ya kuona zile picha picha zinasambaa kwamba bwana Paula kaolewa na nini, yeye alikuja na kuposti na kusema ndoa haipo. Anasema ni sinema sinema tu, ndoa haipo, ni sinema sinema tu. Unaona bwana kwamba ni mapicha picha ambayo wanayaleta, lakini ndoa haipo. Paula hajaolewa. Baba Levo baada ya kusema vile akaja tena akaongezea kwa kusema kwamba na zantani kabisa ni sinema, kwamba na zantani kabisa zinasema ni tangazo, alafu akaweka emoji za kucheka kwamba bwana Baba Levo amefuatilia na kagundua ukweli kwamba ni tangazo. Anasema zantani kabisa zinasema ni tangazo. Yakaja akasema kwamba nilivyoona bibi harusi kavaa blue nikacheka sana. Yakaja akasema kwamba nakuamini wewe au mama wa mtoto. Kwamba tukuamini wewe au mama wa mtoto. Manake huyu hapa anamuuliza Baba Levo kwamba unataka tukuamini wewe au tumwamini Kajala Masanja mama wa mtoto ambaye amesema ndoa tayari imeshavungwa. Huyu akaja akasema sasa yule bi mkubwa ni wa kuamini kweli? Huyu akaja akasema sasa mama mtoto ataachaje hela? Huyu akaja akasema kwani mama mtu hajui kama ni muigizaji? Hujui kama ni muigizaji? Huyu akaja akasema ila wewe Baba Levo una nafasi yako mbinguni. Huyu akaja akasema Baba Levo nimekupenda, wewe ni msema ukweli. Huyu akaja akasema na kama ni ndoa mniite mbwa. Anasema niko pale nimekaa nasubiri milioni 5 za mama. Huyu akaja akasema hujakoma tu kwamba hujakoma tu na tusi la Nandy, sasa subiri la Kajala ndo ukome zaidi. Yakaja akasema kwamba we kipindi kile Kajala Masanja kaachika hukuona mitusi aliyopewa Baba Levo. Nyie watu wana midomo michafu hatari. Sikuamini kama Kajala Masanja ana mdomo mchafu hatari kiasi kile. Huyu akaja akasema jitahidigi kunyamaza bro, mbona nyie utafutaji wenu wana wanyamazia tu, mwacheni shangazi na mwanaye wafanye mambo yao. Yakaja akasema friji lako ni mbovu brother. Yakaja akasema ni tangazo la GSM na wakina Ommy Dimpoz. Yakaja akasema kwamba mi mwenyewe najua hivyo kwamba hili ni tangazo, ndoa bwana harusi amevaa hereni. Yakaja akasema kwamba ni bongo movie tu hao. Kwa sababu kwamba asante babake na Levo kwa kutuambia ukweli. Kwa sababu kwamba labda kama wewe ndiye uliamini kuwa ni ndoa, lakini sisi wala. Yakaja akasema nimetoka tu online kidogo kurudi, mtu tayari kashaolewa. Yakaja akasema ni huzuni kwa kweli. Huyu mwingine akaja akasema mbona mnatuchanganya sana sasa, tuamini nani kati yenu nyie? Kwa sababu kwamba maziwa Asasi ndio tangazo lao. Kwa sababu kwamba matangazo ya maziwa ya Asasi. Kwa sababu kwamba kama uko single siangalia star okay. Yakaja akasema kwa nini wewe unateseka sana na jambo linalo mfurahisha Mungu? Anasema we nani wewe kwani nani Baba Levo? Kama ipo ipo tu na kama haipo haipo, wacha kuumia kwa ajili ya maisha ya watu. Yakaja akasema tunajua mbona wa kuolewa akawe yeye.
Huyu akaja akasema mimi ni mzuri kuliko hata hizo picha zenu, na wala siringi, kama uamini pitia kwenye akaunti yangu. Huyu akaja pia akasema kwamba anasema bongo siami, anasema bora mnipige mniue. Huyu akaja akasema hapo sasa maana kahaba haolewi jamani. Duh, jamani. Huyu akaja akasema hata mimi naona hata mimi naona kaa jana ndoa leo picha za uchi wapi na wapi. Anasema afu mtu Muislamu unakaaje uchi? Kwamba bwana Paula kama jana aliolewa kabisa, tena ndoa ya Kiislamu, why akae uchi? Kwa nini akae uchi? Huyu mwingine akaja akasema kwani kuna mtu alikuwa anajua ni ndoa kweli? Labda media za Wasafi ndio maana inapiga promo habari za umbea. Huyu mwingine akaja akasema tuko pamoja mzee baba. Yaani kale kademu kakubali kuwa kwamba kakubali kuwa kamke kaache kudanga. Wi, anasema nakunywa Sprite hapa. Yakaja akasema bora umenena, nakubaliana na wewe mzee baba. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nakuwaza wewe. Eti mimi nakuwaza wewe Baba Levo. Mwingine pia akaja akasema hata mimi nilijua haiwezi kuwa ndoa kamwe. Mwingine akaja akasema uko sawa kabisa Baba Levo. Mwingine pia akaja akasema kwamba yule hawezi kuolewa, ameshazoea udangaji. Mwingine akaja akasema mwamba akachomoa betri huko, kwa sababu kwamba kuna jambo la bosi linakuja. Kama yatapita na Zuena ni sinema tupo, ngoja tuone kinachokuja. Official Baba Levo na kujua sana wewe, kwa sababu kwamba kiki nyingine hata zinogi, wanahisi ndoa ni nywele zinaota kila sehemu. Yakaja mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo sipo uona ufalme wa mbingu Mwenyezi Mungu atakuwa jamani. Yakaja akasema kiki nyingine hata zinogi. Okay, amerudia comment, baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.